Hello guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, hit that subscribe button below and let's grow together. To my returning one, thank you for always coming back to watch my videos. Guys, nawapenda, nawapenda sana. Yeah guys, I did my hair. Ninakaaje guys? Niambieni venye nakaa. I did my hair, sikuweza hata ku record venye nilikuwa nimewambia kwa previous video ati nitarecord, sikuweza kurecord. Yeah, ninakaaje? Hebu niambieni kwa comment section nakaaje? Nakaa smart? Hiyo nywele inakaa smart? Yeah, I did my hair, but hiyo sio hiyo imetuleta hapa guys. What's trending, what's popping, what's going on? Guys, vitu zinachemuka guys, yeah? Mimi hata sitaki kuongea mingi cause nitawaekea hapo alafu mjisikilie guys. Bado tuko tu kwa story ya Milly Milly guys. Hebu niambieni, what do you think guys? Wametoa bill juzi. Hiyo bill yenye walitoa ya 2.2 million. Yeah, 2.2 million. Watu wakagombana, wakacomplain kwa mitandao, wakasema familia iende izike Milly, hao wenyewe watafanya nini? Watashughulikia watoto because hiyo 2.2 million ni za nini zote? So ati paka nguo walikuwa nasema hiyo siku ilikuwa ni ya 100,000. Imagine ati nguo tu kwenda kwa mazishi ni ya 100,000. Ilileta complain mingi. Mi guys, kwanza sitaki kuongea mingi, hebu kwanza mwanze kusikiza then itaendelea kupiga story.
Being one. We should be one as TikTokers. We should be people of inquiry. We should be people of questions. We should be persons of interest. We should be people that are bright and see the future of these kids. If we are not going to have a voice and one voice, unity, we are not going to transform and we are not going to translate, we are not going to transfer, we are not going to even cooperate. Let us reason within one box. Tunataka kujua kitu ya kwanza ni ukweli. Kitu ya pili tunataka kujua baadaye, baada ya kujua ukweli tutafanya nini. You cannot solve an equation if you do not have what? Hawezi, if you do not have what? The way of solving it, eh? Since we must know how we solve this issue. We are finding X, and what is X here? The problem cannot be solved without a formula. That is very correct. You have to have a formula of correcting it. Right now, they are seeing us as bad people because we are not giving them money. They will see us trash because we are not going to cooperate with them. They will see us as nasty because and stupid because we are not going to buy their lies. Ati mnajua as who? Because Milly is ours. Nimekumbuka msemo mmoja kwamba maiti upendwa akiwa mtu upendwa akiwa amekufa. Wacha upendo wetu izidi hapo ndani. Nilienda siku ingine kwa Jiji Dola nikasema Milly blocked me juzi. And they took it as so serious. Nobody blocked me. I wanted to see how many people will run and run on it. I wanted to see how many people will run on it. Tumenyamaza hivi. Na mimi sikutafuta mtu, ni wao walinitafuta. Wacha niwaambie ukweli, ni wao walinitafuta. Na ukinitafuta unanipata. Hata leo nimeandikia huyo Slick nikamwambia deep down I know nimekucharazia hiyo familia. Now take responsibility. Nimwandikia hiyo, hiyo ndio the first message. Mtu wa kwanza kuandikia message leo asubuhi ni yeye, Slick. Let us be realistic in this matter. This issue is escalating. Kwa nini kwa TV tunapata a story, a different story, alafu kwa ground kuna different story, kwa rafiki kuna different story? Let us collect all these different stories, put them together and find the truth within that statement.
Mkufi hayuko kwa nyumba na mnafanya meeting kwa nyumba ya wenyewe.
Ah, ah, hapana Peter koma. Ai, hapana, pole pole basi.
Okay.
Ai, tuko kwa matanga. Peter kivunyo unawaharakisha surely.
Okay.
Waulize tu pole pole, waulize tu pole pole.
Nauliza kwa nini wako kwa nyumba ya Milly na iko na rental arrears? Wanafaa kuwa wamelipa saa hii. Mwiti nijibu hiyo swali. Kwa nini wako kwa Milly?
No, what?
Kwa nini wako kwa Milly? Kwa nini wako kwa Milly na nyumba iko na rent arrears? Kwa nini familia silipe hiyo rent arrears kwanza? Tuanze na hiyo.
Mwiti huwezi kunitoa hapo. Hata muni drop, muni blocks na shida. Lazima walipe hiyo rent arrears as a family.
Peter, like
Kwa nini wako kwa nyumba ya Milly na hawajalipa rent?
Peter, the easy time ya hiyo Peter.
No, Mwiti, kwa nini wako kwa Milly na nyumba iko na sahi wametumaniwa barua ya kutoka kwa hiyo nyumba?
Pesa ngapi tutalipia mili?
195,000 familia inatalipa.
190 what? We, Peter, Peter ulitoa wapi information?
195,000. Why are they there and they cannot pay that rent?
Peter, ulitoa wapi information?
Nimetoa information kwa huyu anaitwa Slick, ni brother yake Milly.
Naweza sema kitu Peter?
Tuambie kwa nini mko kwa hiyo nyumba na mjalipa rent.
Haya, sawa sawa, wacha tujaribu.
Hata mni drop ama mni block sawa, sina shida. Lakini kwa nini mko kwa nyumba ya wenyewe na mjalipa rent?
Sawa, wacha
Peter, honestly, acha nikwambie kitu. Acha nimjibu. Honestly, Peter, huwezi blame hawa kwa rent arrears. Hawakuwa wanajua kama kitu itafanyika.
No, they already know. They had it from the first meeting.
Huwezi wa blame honestly
Mwiti skiza, from the first meeting they knew they had a rent arrears. Mpaka saa hii niliwaambia leo Brian akuwe next of kin. Number two, nyumba ikuwe imelipwa. Number three, mwili ya miliki imehamishwa. Slick amenipigia leo 2 hours na ameniambia mwili imehamishwa, lakini rent haijalipwa na familia ina pesa na tuko na 2.5 million budget. Hiyo pesa inatoka wapi? Mwiti, mimi leo sinyamazi, mniue.
Okay, sawa, naweza communicate.
Hii familia inataka kuadresiwa. Why was Milly saying ana familia mkiwa hai?
for the sake of ana tu.
Why was the family not there when Milly was crying?
No, Peter, aki for the sake of the kid.
No, Mwiti, why was the family not there when Milly was crying online?
Aki ona tu Brian ako hapo. Oh, Peter,
Kwa nini familia ilikuwa hapo?
Peter, Peter, Brian ako ona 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 Peter, hata Brian ako hapo.
Sasa wanatuwekea budget ya 2.5 million. Kwa nini?
So hata kutulia man, aki tulia kwanza aki.
Okay, niongeleshe na kusikiza Mwiti.
Pole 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 Peter.
Okay.
Ai. Pole pole tu like hata unaona tu man, usimuongeze stress zingine na akuwe confused. Sisi ndo anatutegemea imagine. Achana na kijana azike mama wake tuna amani yake. Tuache tu hizi. Ah. Haya.
Kama familia imekaa chini, wanataka kupeleka Milly wanataka kumpeleka kwa makaburi, na wakati Milly alisema achomwe.
Peter, ni communicate maiji.
Wacha tuongee na Mwiti kwanza, tulia, utaongea my G.
Ah, Peter.
Nataka kuongea na Mwiti. Kwa nini Mwiti? Kwa nini Milly alisema achomwe na hii familia inatupatia 2.5 billion million that is, alafu Milly alisema achomwe na watoto wake mmoja aende Germany na mmoja atakuwa taken care of. Kwa nini saa hii tuko hapa kuchanga na Milly alisema hiyo pesa yenye mnatumia kuchanga muende mpeleke children's home?
No Peter, hata sisi tunachanga juu ya Brayo. Na Brayo atafanya aje? Si wenye tunachanga actually, hata mimi nimechanga for the sake of that one.
Tell you, unaona hii familia? Nyamaza Mwiti. Unaona hii familia, wacha niwaambie ukweli na kesho mwongee.
Yeah. Okay, basi acha kujibu.
Nyamaza Mwiti, nyamaza. Unaona hii familia yenye iko hapa?
Okay.
Wacha niwaambie ukweli, wane drop. Hii familia iko hapa, they are greedy, they are people who want money, they are people who are looking for money, they are people who are commercializing the body, they are people who do not care and they do not care about Milly.
No,
Milly will not be crying akiwa hai. Sahi hakuna kushuka goti hii dunia, sahi tuko hai. Hakuna kitu hapa. Let's be honest. This family is greedy. This family wants money.
no, Peter, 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 you cannot do this.
This family wants money. Hakuna hautanituliza Mwiti.
Honestly, drop.
Yes, they want the money from TikTokers. Kwani nawaogopa na wako hapa? Kwani nawaogopa? Mniite mahali mko, niko na gari, niko na full tank.
Hapana, Peter, Peter, no.
Niiteni kuje niwaambie hapa.
Peter, you cannot do this, honestly. No. Peter, hapana, hapana.
And why no, why was Milly crying alone?
Not now. Not now, Peter.
Hakuna familia moja mwenye aliwahi mpatia shoulder to lean on. Hakuna. Wacheni kujidanganya. Hii familia ni greedy. Sasa hii tunajua familia ya Brian na Sheila na mama yake ambaye amekufa. Sasa hii okay, Sheila atapelekwa Germany.
Huyu Brian ataishi aje? Familia inatoa budget ya 200,000 ya nguo. Nguo 200,000. Hamna nguo. Hamna nguo. Mungu mmoja mnikini drop hapa nafungua live na nitakasirika. Muni drop, siwaogopi.
Peter, unajua nini Peter? Tunasaidia Brayo. Achana na mambo ya familia wewe tu. Oh, like just look at the nini, angalia Brayo. Brayo ako solo. You know tunasaidia just for him. Acha tuache tu siasa for the time being mpaka azike mama.
Sasa Mwiti nikuulize swali. Hujas ama nikuchezee audio sahi?
No, usinicheze, najua nimeshazipitia.
Mwiti. Okay. So why was Milly crying while this family was there?
No, but this is the wrong time, Peter.
Not the wrong time. It's the right time to tell the family that hamfai kuwa mnaangalia mali ya Milly, pesa yenye inatoka na Brayo. Brayo, nakupenda sana. Na hata ujue idea yenye create account yako imetoka kwangu. Huyu Slick ndiye alipiga leo 2 hours. 2 hours, muulizeni kama ni ukweli. 2 hours, huyu Slick. A brother to Milly ndiye amenipigia 2 hours. Hakuna kudanganya, no sugar coat. Wewe Slick umenipigia 2 hours.
Mm.
Ni ukweli?
Mm.
Kwa nini hawa familia wanajifanya wanampenda mkufi akiwa amekufa? Wacha tuwaambie ukweli ndio iwaume. Haki ya Mungu mniite sahi nakuja hapo penye mko ati 2.5 million na hata hamna 100,000. Mwitia unataka kunituliza 2.5 million. Familia hata ilihamisha leo mwili ya Milly leo ndio ilihamishwa. Wewe Slick, ongea ukweli. Leo ndio umehamisha mwili ya Milly
Ni jana.
jana wakati tumechamba familia. Nataka kujua nyi kama familia mlikuwa mmekaa hapo chini, out of 2.5 million mko na nini? How much do you have as a family, as a committee?
Ongea basi. Haya, ongea Slick.
Okay, iko hivi, venye story imetokea. Sisi jana tumeweza tulimtoa, kulikuwa kunaitwa PGH, tukampeleka huku kunaitwa Umash. Alafu kwa historia ya nyumba alikuwa na rent arrears ya 265K. Tulishikana tukamanage kutoa 100 tukalipa, ikabaki 160, 165, yeah. Kwa sababu alikuwa anataka kuleta problem, yeah. So hivyo ndo ilikuwa, na kama kuna makosa mahali mtuelezee tu, tuta kwa
Kosa because the first person who is your in-law mwenye alikuwa anasoma budget alisema it is 195. Leo imefikaje 265,000?
Imefika tulilipa 100K, tuliweza kulipa 100K, so ikabaki 165,000.
Nataka kuuliza Slick, are you the one who called me for 2 hours?
Yes, mimi ndo nimekupigia tukabonga na wewe.
Thank you. You are a brother to Milly. Na hukutaka drama. But let me tell you the truth. This family of yours, the husband plus the husband's family plus the mother's family, wako greedy and they want money from TikTok. Now Brayo, we don't even feel safe akiwa hapo, akiwa amewekewa 10 million na familia mko hapo. Ikiwa mliacha Milly kufe na depression, amukuwa hapo na saa hii mnataka pesa. Milly alisema wakati atakapokufa mtakuja for mchango, and this is what you are doing right now for mchango. Milly alisema akuwe cremated, familia imesema izikwe. Kwa nini Milly asiheshimiwe?
Na sasa, na Peter, na sasa na Brayo na watu
Ataishi, Brayo ataishi vizuri kwa mikono yetu, hata Sheila ataishi vizuri.
no, hata pay bill inaenda kwa inaenda kwako.
No. Pay bill iko sawa, but I'm asking, why is this family here wanalala kwa Milly na walipe rent?
Yeah.
Why are they there? Kwa nini wako hapo? Wacha tuwaulize. Hii familia wanafikiri nawaogopa. Mimi mniwekea saa hii location nikuje hapo niwaambie mkiwa hapo. Kwa nini mko hapo kwa Milly saa hii na hakuna kitu mnachangia? Hakuna anko yenu mmoja amechangia kitu.
Hakuna. Anko yenu kitu anafanya ni kupatia budget TikTokers. So today we assume TikTok is not there. Familia mngefanya nini? Wacheni kufunika macho. What would the family do today if the TikTok was not there? If TikTok was not there today, mungefanya nini? Muniangushe, muniblock, I don't care.
Hakuna mtu anaangusha, hakuna mtu ana block. Tuko hapa communicate the problem penye iko.
Yes. Kwa nini leo mnaamua Milly azikwe na alisema akiwe cremated? Familia, kwa nini mnaamua Milly azikwe?
Kujibu basi.
Brayo is my friend and I don't want him to answer me like nonsense. I want him to answer me like a mature person. Brian nakupenda sana. Na wewe ndio tungekupatia pesa up to 10. Kwa nini mmecreate bank account ambayo iko na ni joint account? Kwa nini tulitaka Brian account ikuwe created alone? Mbona mmecreate account ambayo ni joint? Why? Why did you create a bank account which is joint?
We?
Kwa nini mmecreate joint account? Mbona Brian control account ya mko watatu kwa hiyo account? I know you. Mko watatu kwa hiyo account.
Kwani umezima wifi?
Kwa nini mme create account ambayo ni joint? You want to control Brian. That's the truth. Leo ndio leo, muniue. Muniue. Kwa nini mna create joint account? Why? Why did you create a joint account?
Peter Kioi, bravo. Jana nimesikia vile umeongea about hii issue ya Milly and you spoke like a man fearlessly. Bravo for that. Uliambia familia ya Milly ukweli na it is the right time for hao watu wajue kuwa kila mtu anajua the way they treated Milly. Milly aliongelea mambo yake yote hapa TikTok. The way that family treated her when her mother died. Walimtenga sana na wakasema yeye ndiye ameua mama yake. Milly amekufa akiwa na trauma mingi sana kwa maisha yake. Familia ya Milly imetoka Ushago ama whatever ama palipopote penye wametoka, wanakuja kusema wanataka matanga ya 2.5 million. Na hao wenyewe hawajakuja na hiyo 2.5 million. Wana expect hiyo 2.5 million itoke wapi? Pesa yoyote yenye itachangwa na TikTokers iende kwa watoto wa Milly, kuhakikisha watoto wa Milly wanapata masomo yao vizuri, wanakula vizuri na pia kulipa arrears zenye Milly aliiwacha kama kulipa rent na vitu kama hizo, madeni zake. Lakini story ya kusema ati familia wanataka wapatiwe pesa, hapana. Na pia mtu mzima akuwe pale to make sure that mali ya Milly inabakia kwa wale watoto wawili, wale watoto wawili wenye Milly amezaa. Hizi stori zingine hapana. Na kama familia ya Milly naona ni ugumu sana, wapeane mwili Milly azikwe. Mchanga haiwezi kukataa mwili. Mtu akishakufa ni hivyo, atazikwa pahali popote.
Sure, Peter Kioi amefight. Na I think for me, I think Peter Kioi he's right. Kama sijakosea, mi kwa upande wangu naona Peter Kioi anajaribu ku make sense. Mbona wafungue account iko join account? Ati Brian akitaka kutoa pesa lazima wakuwe wote ndio watoe pesa. So hapo ndio Kioi alikuwa anaona it is like kuna red flag, na I think Peter Kioi amejaribu kufukuza hao watu, kuwafukuza, kuwafukuza, kuwafukuza kwa mitandao guys, kuwafukuza hata kwa hiyo nyumba. So I think sasa jana ndio walienda tena wakatengeneza another. Wacha niweke hapo bado msikize, alafu ndio tuendelee kuongea guys.
Arrears ziko sorted. I paid that today. Tulilipia hiyo leo. I will show you the receipts na mtaona date ni ya leo. I wish ningeonyesha message but simu yenye natumia live ndio iko na kila kitu. So I'll just show you. Ndaonyesha. I'll post everything in the group. There's a group WhatsApp. And then kwa those who are saying family outfit, mko na issue na family outfit. The family outfit budget tumeweka 100K. It's not for the whole family. It's me, my sister, and as you all know, tulikuwa tunaishi na siblings. If you know Brighton and Ida. Those are the only families, not family, family hivyo. So when wako na issue now, I think mko hard. Yeah, and then also another thing, Ni the in the family outfit, it's me, Sheila, Brighton, Ida and Mom. No one else. And it's 100K to leave. We got rid of the other one. We have the new budget hapa. So the total budget inakuwa approximately 600,000. I think that's fair and equal enough for everyone. We just need your help and your contributions tujaze. Yesterday tulijaza ikafika 300,000 and I think you can do it again today. And also there's a new update leo. Leo from the 300,000 we got yesterday, leo nimelipa, we paid the arrears that we had for the house. Sijui kama actually naweza onyesha the message is in this phone, ningeonyesha message. Yeah, rent arrears iko sorted. I paid that today. Tulilipia hiyo leo. I will show you the receipts na mtaona date ni ya leo. I wish ningeonyesha message but simu yenye natumia live ndio iko na kila kitu, so I'll just show you. Ndaonyesha, I'll post everything in the group. There's a group WhatsApp. So ngoja. Kuna mwenye ametuma 500. Thank you.
Guys, I think mnajisikizia, mi sitaki kuongea mingi. Jana ndio sasa Brian huyo mtoto wa Milly alienda wakatengeneza tena budget, wakakuja na ya 600. So wanasema sijui casket, sijui itakuwa ni ya pesa ngapi, sijui walisema 8 ama 90. So bado nguo wakaeka, nguo wameweka itakuwa ya 100 bado. Either it is 100, watu walikuwa wanasema 30. I think 100. Bado wameweka 100, but still people complaining, wanasema ikuwe 30 cause mbona waeke nguo, kwani wananunulia family mzima? So kijana wa Milly akajaribu kuelezea hapana, si ya family mzima, ni yake Sheila sister yake na ya hao wawili wenye walikuwa wanaishi na Milly, brother yake na sister yake, ati ni ya those two people na ya nguo za Milly zenye atavalishwa kwenda mochari. What do you think guys? Alafu story inaenda mara inaletwa hivi ati alikufa na hii, but si mnaona kwa TV NTV walileta ball ndio ilileta shida, ikatoka ikiwa na 6 months, ikawa ana bleed sana. So that is the story. Kama hujasikiza, mimi bado naendelea kukuwekea, but kwa NTV walileta hiyo story hivyo. Wacha niendelee kuwekea.
And also alikuwa anajenga ploti. One plot ambayo ilikuwa imejengwa inaendelea kujengwa na ingine ambayo ilikuwa inaendelea kujengwa. Hakuwahi leta bwana yake, baba yake hapa kwa internet akajulikana, alisema she's an orphan. So hiyo ndio main things here. And in this recording, this one here, she says very well. She says this.
Sio damu yako. Ukifamilia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha. Nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu. Never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Sasa tuko hapo. Sasa tuko hapo.
Charlie, welcome. And tonight we have a game. I hope to see you there. I hope everybody is listening keenly.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani. Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu. Never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni scam.
Thank you. Milly already has said this. And I would wish to pass this to TikTokers. Hatufai kuwa na mchango ya mambo ya Milly. Tunafaa tu focus na watoto wa
Why would there be hizo bill kubwa kubwa ya nguo very expensive for people, na wanaweza tu save that money because already umeshasema you're looking for land? Why can't we just
That's one that's our concern, and we are going to look into it. Even me, the way mmeongea hivyo nikafikiria like, by the way, 200,000 for
Yeah. So hata kama ni nguo, most people don't wear the clothes that walienda nazo burials. It's quite hard kupata.
yeah.
Most people wanarudia the same nguo walienda nazo burials. Sasa that budget can be scrapped kidogo tu. I know people have that budgets tofauti, but inaweza scrapiwa kama ni kwa nguo, itolewe kwa nguo, inunue land, kama that is the way that is going. Aya, about the shamba nimesema.
Maybe just a minute, let me answer this person.
Okay.
Sanduku hata ya 30K iko. Why buy sanduku ya 100K? Whereby Milly was our friend. Milly was our friend. Na mnajua Milly alikuwa nani? Si tumfurahishe tu that last day. Na hii uchumi vile iko.
Na hajui, hata tukisema tutamfurahisha hajui. She will not know.
No, as in, anajua hajui.
If we never gave her the flowers when she was alive, hata now she will not see them.
But yes. But again,
Let the children see what people have done for their mother.
yes, wafurahie.
That is what will be remembered.
Okay, that is okay.
Haya, about the shamba, about the shamba.
And then again, just a minute. Just a minute. Most of the coffins we saw, hata mahali tulienda Umash, ukiangalia, we were told hizo coffins zinatoka labda from 50K kwenda.
Okay.
And if we do some things from there, they will give us a discount. So tukasema tutaenda pia tucompare huko nje a good coffin tu enye watoto wake wafurahie tu mama yao amezikwa na heshima.
That's true. So about the shamba, do you think there's a way shamba inaweza patikana as it now before Friday, before next week on 13th?
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
That's very possible.
Oh yes. Very possible.
Okay, because
Oh yes. Shida inakuanga, do you guys have money?
me, my thinking was,
Kama pesa iko, shamba inapatikana hata kesho asubuhi.
oh, okay. Because me, I was for kama shamba inaweza patikana immediately, then that's okay. Kama iwezi patikana, matanga pia upushiwa for like one more week to get what is needed, what exactly is needed, because badala ya kumpeleka cemetery and mnaweza matanga tunaweza push for one more week, then that's okay, because morgue prices hazikuangi too extravagant zenye mtu hawezi, watu hawezi raise to it.
Yeah.
So if that one can be found, then that's okay.
Yeah. So tutakama up to agree pia shamba ni ya pesa ngapi.
The other thing ni wakati mnafungua live. Ah?
Tuta agree shamba ni ya pesa ngapi tunatafuta pia when we agree that.
Yeah. Kuna mtu anaongelea about kufurahisha Milly. Milly hawezi furahishwa sahi, she's already gone. The people that can be furahishwa are the children. Na hata sahi hawataona hiyo furaha, they will see it later. For now hawawezi ona. Kitu ingine ni about shielding these children. These children wana need kushield. Of course people are talking, tunaongea vitu mingi hapa nje, but have you ever considered Brayo saa zile ameshika hiyo simu akiwa live, akiwa live, then someone says ati Milly was here, Milly alikuwa anafanya hivi.
Hakuna kio kwa comments. Kio. You can.
Can we kindly know how to just mute comments? Una mute comments for this time Zinakaakaa zinafunguliwa, zinafungwa, zinakaa zinafunguliwa, zinafungwa, because the things that you see watu wakiandika hapa.
Did you think Peter Kioi he's right? He's right ama yeye pia anaongea vitu zenye ajui? Because for me naona anajaribu kufight na hiyo familia, but sasa unajua pia Brayo, I think for me, I think Brayo angefungua tu akaunti yake, but Brayo pia anasema walilipa nyumba, nyumba ilikuwa na arrears ya 190K na walilipa juzi. So mazishi I think itafanywa date 13 venye Brayo amesema ni date 13. Yeah. So mara wanasema, wengine wanasema wanunuliwe shamba, azikwe kwa shamba yake. Guys, what do you think? Hebu niambie, what do you think? Wewe unakubaliana na hiyo story? Do you support Peter Kioi the way ana fight? Ama Peter Kioi pia ako na makosa? Hebu niambie hapo kwa comment section, what do you think? Wewe unaweza fikiria haje ama wewe unafikiria haje? Peter Kioi ako right ama ako? Wanasema kwanza best ya Milly ni red flag. So do you think it is nani Peter Kioi anafanya right ama anafanya wrong guys? Mi sina mengi, ni subscribe yeni guys. Naona mlifanya kazi mzuri kwa video yenye niliweka juzi guys. Let's hit to 2000 subscribers guys, and I will be happy and I will be happiest, happiest guys. Mbonyeza tu kwa kitu kekundu, akana kazi mingi guys. Yeah, until the next video guys, bye. Sasa sitakuwa nawaweka, nitakuwa nawaletea video kuangusha kuangusha ya. Bye. Mwah.